Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi huwa tunaamini ni kwamba uadui wakati mwingine unaweza ukawa mbaya zaidi kama watu mliotengenezewa uadui ama kuutengeneza wenyewe mkaendelea kuukuza na kuufikisha mbali zaidi. Lakini tunaamini inaweza ikawa ni kinyume endapo ninyi mliotengenezewa ama wahusika katika huo uadui mkaamua kusimama imara na kuangalia maisha yenu vile yanavyokwenda na yanavyotakiwa kuwa. Tuna kitu cha kujifunza kipindi ambacho Konde Music Worldwide inazungumzwa na kutajwa kusambaratika. Ilikuwa ni kipindi ambacho hakuna mtu ambaye alitarajia kama kungekuwa na amani kiasi hicho. Tumezungumza mengi sana, wengine wakawa wanazungumza kwamba itafikia mahali wataondoka wote, atabaki Harmonize peke yake. Kwa bahati iliyoje, akabaki na mdogo wake Ibra ambaye pia ndiye alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa Konde Music Worldwide. Watu wakazungumza kwamba hii sasa ndo Konde Gang kwa sababu waliobaki ni wa Makonde watupu. Tunafahamu waliondoka Country Wizzy, akaondoka Killy na Cheed, akaondoka Anjella. Kukawa na maneno mengi sana, lakini imetoka interlude ya No ya Country Wizzy, ndani amemention Harmonize. Konde tena amemuita kabisa Tembo Harmonize Jeshi, kamtaja pale, kitu kinachoonyesha kwamba it's a peace na amani inaendelea. Tunamfahamu Country Boy, Country Wizzy ni moja kati ya inspiration kubwa sana kwa rappers nchini Tanzania. Vijana wengi ambao wanafanya rap wamekuwa wakimtizama na kufuata nyenendo zake kwa muda mrefu sana. Tukija kwa upande wa Official Killy ambaye ameachia wimbo wake pia hivi karibuni tangu ameondoka Konde Music Worldwide, ameachia wimbo wake wa kwanza juzi. Yes, jana I mean, na yeye pia ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika maneno kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa kaka yake, ndugu yake, rafiki yake Harmonize, kama ambavyo wamefanya watu wengine kibao. Lakini si hilo tu, kubwa zaidi ni maneno ya mwanadada Anjella ambaye na yeye kaonyesha kiroho safi, hana kinyongo, hana chuki. Amemuwish Harmonize na kumwandikia happy birthday my brother Harmonize, kitu ambacho binafsi moyo wangu kimeufurahisha sana, kwa sababu tukiangalia namna ambavyo wasanii hawa wameondoka na mambo ambayo yalitokea, tunafahamu kulikuwa na stories za kupelekana BASATA, kwenda kushughulikia baadhi ya haki zao, watu wakisema hawajapewa ile uhuru wa digital platforms, lakini walitakiwa kulipa pesa na mambo kadha wa kadha, huku Harmonize akithibitisha kwamba hajawahi kumtoza pesa mtu yoyote na wameondoka bure. Kwa mfano akina Killy na Cheed aliwa bless kila mtu nyimbo moja moja ambayo imeshutiwa na Konde Gang kwa gharama zake, na Traveler alishazifanya hizo video kwamba zitakuwa ni chanzo chao wanapoondoka. Kwa bahati mbaya kidogo kwa upande wa Cheed, mpaka saizi hajaposti chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram na alifuta picha zote, ikiwa ni maandalizi ya kuwa yeye kama independent artist, lakini kuanza kujitafuta na kusimama zaidi. Lakini kilichofurahisha wengi zaidi kwa Killy imekuja kuonyesha kwamba kumbe wana urafiki na Harmonize wa muda mrefu, wanafahamiana ni muda mrefu, kwa sababu picha aliyoiposti Official Killy akiwa na Harmonize ni picha ya kitambo ya muda mrefu kidogo. I think kipindi ambacho either anajitafuta au ndo anaingia WCB. Kaitumia picha hiyo ya zamani kidogo na kumtakia heri ya siku ama ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, which is real good, na inavutia, inatia hamasa, inatia moyo na kuonyesha kwamba huu mziki hauhitaji uadui ili tuweze kufika mbali zaidi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kila mmoja anatakiwa kujifunza. Kwa Cheed hajapost chochote, lakini nimeona wishes nyingi za wasanii tofauti tofauti, akiwemo Anjella kama nilivyokujulisha, ambaye huyu anasema Harmonize atabaki kuwa kaka kwa upande wake na anamheshimu kama kaka muda wote. Vivyo hivyo Harmonize alikuwa anamuona kama ni dada yake, mdogo wake, ambaye hata siku ya kuondoka nilipenda ujumbe aliouandika. Alisema kama kuna mtu yoyote ambaye anahisi anaweza kumwendeleza kwa hapa alipofikia, basi ni wazo jema, kwa sababu lengo na furaha yangu ni kumuona akifika Mbali zaidi. Kama pia alivyoandika ANJELLA, yeye mwenyewe alishukuru, alisema nashukuru Konde Music Worldwide kwa kipindi chote ambacho nimekuwa hapa, nimejivunia ninyi na nimefurahia uwepo wa Konde Music Worldwide na yale ambayo wamenifunza. So kwa ANJELLA ni kitu ambacho ni kizuri, na moja kati ya vitu ambavyo aliwahi ulizwa kwenye Insta story yake siku moja, aliallow ama aliruhusu questions and answers, alikuwa live, aliulizwa kuhusiana na matibabu ya mguu wake. Aliweka wazi kwamba bado anahitaji matibabu, anahitaji muda, anahitaji msaada. So mtu yeyote ambaye ana uwezo kumsaidia, bado matibabu yanahitajika. Kwa upande wa HARMONIZE aliahidi, lakini sidhani na sijui nini kilitokea, lakini of course aliahidi kumpeleka India panapo majaliwa kwa ajili ya matibabu. Though alienda Muhimbili, alifanyiwa vipimo na mambo kadha wa kadha. Kinachoendelea sasa ni siri ya ANJELLA na HARMONIZE ndo wanaofahamu. Kikubwa ni kwamba licha ya kuwa nje ya Konde Gang, bado upendo unaendelea kutawala kwenye mioyo yao. Unajua, hata kama ni wakinafiki, lakini ni vizuri kuona dunia inatambua kwamba there is no bad again, there is no beef again, no battle between them. Ni kitu ambacho kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine kinakuja kuongeza chachu ya upendo na ushirikiano zaidi katika muziki wa Bongo Flava. Lakini licha ama mbali na hao, pia HARMONIZE ameshare birthday wishes nyingi sana ambazo watu wengi wamemtakia kila lenye heri. Producers wengi sana, Abba Process, The Mixing Killer, Yankee Morento, lakini pia kuna watu tofauti tofauti, wasanii, Young Scares kutoka Nigeria, ambaye huyu ni rafiki yake mno na ni rafiki vibaya mno wa Konde Gang. Huyu naye alimuishi vile vile Mwamba na kuruhusu ama kuonyesha dhahiri kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanavutiwa na kile ambacho Mwamba huwa anakifanya. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, katika mazingira kama haya ama katika muktadha kama huu, nini maoni yako juu ya hiki kinachoendelea? Je, furaha yako ni ipi zaidi? Binafsi nafurahishwa zaidi kuona ushirikiano mkubwa kati ya wasanii ukiendelea kutawala na kushika chat kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia nafurahishwa kuona upendo ukiwa umeenea kwa kiasi kikubwa sana. Ingawa HARMONIZE haja repost, maybe bado hajaona, lakini nadhani ita make sense zaidi kama ata repost zile wishes ili na kuonyesha dhahiri kwamba licha ya yote ambayo yamejitokeza, hakuna ubaya, hakuna kufanyiana roho mbaya, hakuna kuchukiana na upendo unaendelea. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Usisahau kuacha kwenye ulimwengu wako wa comment hapo chini, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Baada ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Ukishaibonyeza mara moja kwenye sehemu imeandikwa all notification, hiyo itakufanya unapata taarifa zote, video zote, wewe unakuwa wa kwanza kupata exclusively kabla ya watu wengine wowote wale ambao wanaifuatilia Hatua TV. So fanya hivyo ili uwe mtu wa kwanza kabisa. Lakini katika mitandao ya kijamii, Instagram ni Hatua TV na Facebook page yetu Hatua TV. Kote huko tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.